City TV.
Tuna matatizo kidogo na elimu. Watu wanaondoka na maarifa kwenye shule hata ngazi ya university, lakini wanaondoka hawana ujuzi. Ndio maana tuna watu wengi ambao wamemaliza, wana maarifa, wana information za kutosha, lakini maisha hayaendi. Ni jinai kumkuza mtoto yeyote bila stadi ya kazi. Kwa hiyo ninaomba ya kwamba shule hii pamoja na mitaala ya Tanzania iliyo nayo, lakini nitafurahi sana kama watoto wanaotoka kwenye shule hii watatoka na kaujuzi fulani ka kuwasaidia maishani. Asitoke mtoto na maarifa tu, lazima mtoto atoke na skill, atoke na ujuzi, atoke na stadi, ili kupitia huko hata kama hataendelea akapata ajira ya serikali, ambayo najua hapa Tanzania sasa watu walioajiriwa na wanalipwa na payroll ya serikali ni watu hawafiki milioni 1, wako 600,000 tu. Maaskari wetu jeshi la polisi kama 40 na kitu elfu, 45, 42, walimu kadhaa, 600,000 tu. Ukijumuisha na waajiriwa walioajiriwa na sekta binafsi ndio labda tuko milioni 1 na kidogo, kati ya Watanzania 60 milioni. Kwa hiyo wengine wote lazima waende wakajiajiri wenyewe. Hakuna serikali duniani inayoweza kuajiri kila msomi anayehitimu chuo, chuo cha kati ama chuo kikuu. Haipo. Tuwatayarishe tu vijana hawa kupata ujuzi, maarifa wayapate na ujuzi.
Joyce Sekondari kama taasisi tuna matarajio makubwa sana katika nyanja mbili muhimu. Nyanja ya kwanza, kuwajenga watoto wetu katika maadili kimwili na kiroho, lakini ya pili, kufanya vizuri katika upande wa taaluma. Tunatarajia kuwa miongoni mwa shule zenye ubora wa hali ya juu kabisa katika nchi hii, ikibidi kushika nafasi ya kwanza kitaifa. Tuna matarajio hayo huku tukiamini kuwa uwezo tunao, nia tunayo, na sababu ya kufanya vizuri tunayo, kwani Mungu wetu tunayemwamini ni mwaminifu sana.
Ndugu mkurugenzi Tito, wewe umefanya kitu ambacho ndiyo maana hasa ya maisha. Maisha yana maana gani kama utazeeka bila mchango kwa jamii? Yana maana gani? Ninataka kuwa challenge, kama umezeeka una miaka 60, una miaka 70 na huna mchango wowote ambao watu watazungumza habari yake baada ya wewe kufariki, wewe ni marehemu unayetembea. Historia inaonesha ya kwamba watu wote ambao wanarekodi ni watu ambao walifanya jambo kabla hawajafa. Siombei ufe haraka, maana watu wa namna hii hawafai kufa haraka. Lakini kama huna mchango ni vizuri tu, maana unatuletea hasara. Maana yakija madawa na wewe unapewa na huzalishi chochote. Rais Samia akileta fedha na wewe unazitaka na huzalishi chochote. Maji yakipungua na wewe unayanywa. Na unafahamu mtu mmoja anakunywa lita 2 hadi 3 kwa siku. Na lita 3 mara siku 365 ni zaidi ya lita 700 na kitu. Mapipa matatu na zaidi mtu anakunywa. Sasa unakunywa mapipa matatu na hufanyi chochote duniani. Huna mchango wowote.
Nikawa naangalia performance by subject, ufaulu wa watoto kwa somo. Nikafanya kwa miaka mitatu uchunguzi. Kwa somo la civics kwa miaka mitatu tuna A7 kati ya watoto 10,000 wa wilaya ya Rungwe. Civics. Historia tuna A18 kwa miaka mitatu kati ya watoto 10,000 kwa miaka mitatu. Jiografia tuna 10, A10 kwa miaka mitatu, 18, 19 na 20. Fizikia tuna A1 kwa miaka mitatu. Kemia tuna A63 kwa miaka mitatu.
Biolojia nafikiri 59 kwa miaka mitatu. Kiswahili 200 kama na 53 A kwa miaka mitatu. English ni kama 230 na kitu kwa miaka mitatu. Kwa nini nilifanya hivyo? Ukienda hospitalini, daktari anakuuliza sehemu mbalimbali, unaumwa kichwa, sikio, usiku unaota na kadhalika. Hatuwezi kuboresha elimu bila kufahamu tuna shida gani.
City TV.